Ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne ambapo tunakutana katika kipindi chetu cha Lesoni Jumahili. Na siku ya leo tutakuwa na lesoni pia nzuri kama tulivyokuwa na lesoni nzuri siku ya jana. Kabla hatujaanza, hebu nimkaribishe ndugu Brian kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu Mwenyezi kwa ajili ya siku hii nyingine tunapoanza mjadala huu. Roho wako mwema akawe pamoja nasi, yale tunayojifunza yakawe baraka pekee katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo tunasema amina.
Amen.
Mimi ninaongoza kipindi chetu cha leo ninaitwa Edwin Lutale, niko na kaka
Brian Githuka.
Pamoja na Boniface Elias Kulwa.
Joshua Owen.
Utakumbuka jana nilikuacha na kichwa kizuri kikiwa katika mfumo wa swali, hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Hapa kuna hukumu, kuna dhuluma. Kwanza tunahitaji kujua hukumu ni nini na dhuluma ni nini. Brian, mtu akikuuliza hukumu, hukumu ni nini?
Naam, ukiniuliza hukumu naweza nikaielezea kwa namna ambapo mtu anapewa nafasi ya kumwamua mtu mwingine kutokana na matendo yake, je, ni mema au ni mabaya,
Asante sana. Mzee Weli, mtu akikwambia dhuluma,
Dhuluma ni kuchukua kitu cha mwenzako bila hiari yake, unamnyang'anya nguvu, yani kwa lugha nyingine ni unyang'anyi
ina maana unatumia nguvu. Okay.
au namnyima haki yake.
au unamnyima haki yake.
Ina maana somo la leo linajaribu inatuonyesha jinsi gani ambavyo hukumu zinazofanyika katika kipindi kile ambacho mtunga Zaburi anazielezea zilikuwa zimejaa unyang'anyi ndani yake, kama ambavyo mmeweza kusema, mmetumia neno zuri ambalo lina ukakasi, lakini ndivyo ambavyo linaleta picha nzuri ya somo la leo. Katika somo la leo, hata lini mtahukumu kwa dhuluma, nini ambacho umekipata katika somo la leo ndugu Brian?
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Naam, unapoweza kusoma somo hili utajaribu kurudi kwenye kichwa cha jana kwamba haki kwa wanaokandamizwa. Utaelewa kwamba wanaokandamizwa ambao wanasababisha kunyimwa haki yao mara nyingi ni viongozi. Naam, tunapozungumzia wajane, tunapozungumzia yatima, tunapozungumzia maskini na muhitaji, haya yote ni matokeo mara nyingine kwa serikali zetu za leo kuwa na rushwa. Kuwepo kwa rushwa kunaweza kuwa kwa namna nyingine ambapo kunasababisha kuwepo kwa maskini na wahitaji. Lakini tunapoanza somo hili naweza nikaangalia baadhi ya mafungu katika Zaburi ya 82 ambayo ndio sura elekezi. Inasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Ni swali ambalo najiuliza, lakini unaposoma hili fungu kuna sehemu tunaona imeandikwa katikati ya miungu. Yaani Mungu anaonekana amesimama katikati ya miungu, lakini kiuhalisia sio kwamba miungu, tunapozungumzia hapo miungu tunazungumzia mashetani. Hapana, tunapozungumzia miungu tunazungumzia viongozi ambao wamechukua nafasi ya Mungu. Kwa sababu tunaposoma fungu linalofuata inasema hata lini mtahukumu dhuluma? Ukweli ni kwamba Mungu hajawapa mashetani kuhukumu watu wake, ni viongozi ambao wamepewa nafasi hii. Somo hili linajaribu kuweka wazi kwamba viongozi ambao wamepewa mamlaka wanatumia mamlaka yao vibaya, na wanapotumia mamlaka yao vibaya watu wake wananyimwa haki. Lakini anawauliza swali, lakini zaidi sana azidi kuwauliza kwa nini anaendelea na kusema kwa nini kuzikubali nyuso za wabaya? Kwa nini mnawapa wabaya ambao hawastahili haki? Ndio mnapowakandamiza watu wa Mungu. Somo hili najaribu kuuliza swali kwamba je, viongozi hawatabadilika? Yaani mimi kama kiongozi katika sehemu ambayo nimepewa na Mungu, je, ninahukumu katika haki? Je, ninasimama kuweka nafasi ya Mungu? Kumbuka kila kiongozi ambaye ameingia katika madaraka, kama tunavyosoma katika kitabu cha Warumi sura ya 13 fungu la kwanza, nafasi hiyo amepewa na Mungu. Na Mungu anajaribu kuwakumbusha kwamba kwa nafasi hii ambayo nimewapa, basi hebu hukumuni kwa haki. Asante ndugu mwenyekiti.
Yaani nilikuwa najaribu kufikiria somo la jana na somo la leo ni kama masomo ambayo yako katika series.
Ndio.
Utagundua kwamba aliyokuwa akionewa ni muhitaji au maskini. Lakini maskini anapokimbia kupata haki yake, huku haki inanunuliwa. Umeona tatizo linapoanzia. Ina maana haki inapotea. Labda swali ningewauliza kidogo, swali la uelewa. Hivi na ndugu mtazamaji, na wewe pia unafikiria kuhusiana na swali hili. Je, unafikiria katika nchi yako au katika taasisi uliomo au katika mazingira uliopo, iwe ni mtaa, je, unafikiria hukumu zilizopo ni za haki? Na nini ambacho kinasababisha haki kukosekana katika hukumu zetu?
Na kwa nini dhuluma zimekuwa nyingi katika hukumu zetu? Nini ambacho kinasababisha? Tutoe katika lesoni ya mtunga Zaburi, tuje katika mazingira yetu sisi wenyewe. Hebu tuongelee kidogo, nini ambacho kinasababisha haki kupotea, dhuluma kuwa kubwa katika mazingira ambayo tunaishi?
Kitu kinachofanya haki kisitendeke katika jamii leo ni watu wamependa pesa kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana unaona dhuluma hizi zipo na hata haki yako unadhulumiwa, yani hadharani, na unaona kwamba kwa kweli hapa nimenyang'anywa. Kwa hiyo kinachosababisha sana sana watu wametanguliza tamaa ya pesa mbele, wakaacha haki ya Mungu. Maana watu wanataka utajiri wa haraka haraka. Na ndio maana somo linatuambia kwamba viongozi hawa ambao wamechaguliwa kumwakilisha Mungu katika taifa ambalo wanaliongoza wanapaswa kufanya haki yote, la sivyo watapambana na hukumu ya Mungu.
Najaribu kufikiria katika mahakama zetu tuna mawakili, na unakuta wakili analipwa na mtu ambaye yawezekana kafanya dhuluma kwa mwingine, huyu wakili aweze kumtetea. Na wakili kwa sababu anaijua sheria na anaweza kutengeneza sheria. Je, hivyo unalionaje Mkristo ambaye ni wakili anapoenda kumtetea mtu ambaye anaenda kudhoofisha haki ya mtu mwingine, na yule mtu hadi anashinda kesi na yule ambaye mwenye haki anapoteza kesi? Wewe kama Mkristo ambaye ni mshiriki, unawezaje kumwongelea mshiriki mwenzako ambaye ni wakili wa jinsi hiyo?
Kama Mkristo mwenzangu anapaswa kuwa anatenda haki kwa sababu asipotenda haki, Mungu anasema katika paragrafu ile ya 72 pale paragrafu ya sura nani, paragrafu ya 5 anasema Yesu Kristo anatimiza ahadi za Zaburi kama hakimu wa Mungu ambaye atahukumu kila dhuluma kwa wasiojiweza pamoja na kupuuza wajibu wao wajibu kwao. Kwa hiyo Mkristo kama Mkristo ambaye anasema kwamba yeye anasimamia haki, anapaswa kusimama kama Kristo ambaye atahukumu kwa haki, na yeye asije akatamani kununuliwa kwa fedha. Maana sasa hivi rafiki, yani mimi ni Mkristo, lakini ninapoona pesa yani ninafuu, yani ninatamani na mimi niweze kugeuza ile kesi iweze kuonekana kwamba wewe huna haki ambayo unakuja ambayo unanyang'anywa haki yako. Kwa hiyo na uwezo wa kugeuza ile kesi ionekane kwamba wewe ndio unakosa, ili mradi tu nipate pesa. Kwa hiyo kama Mkristo wakili, unapaswa kuwa na haki, utende haki kama Kristo alivyokubariki kwamba uweze kusimamia nafasi hiyo kwa haki, ili jina la Bwana liweze kutukuzwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunarudi katika somo la wiki hii tunaona kwamba Mungu anasema kwa wale ambao hawatatenda haki na kujali shida za wale wahitaji, Mungu atasimama katika haki yote na atawahukumu sawasawa na walivyotenda.
Asante, asante. Una neno lolote ambalo unahitaji kuongezea au swali au kitu chochote cha changamoto ambacho kinaweza kikawasaidia wapenzi watazamaji na watu ambao wanakuwa wakitufuatilia kila siku?
Asante sana. Ya, kitu cha kuongezea tu, nimependa ombi ambalo Zaburi ya 72 naandika ni ombi la Sulemani 72 mstari wa kwanza mpaka wa 7. E Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Milima itawazaliwa watu wa amani na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamtesa mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshayo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Kwamba katika maisha haya tunayoishi, changamoto tunazopitia wakati fulani zinaweza zikatufanya tusiwe waaminifu, tukashindwa kutoa hukumu kwa haki. Na maisha haya na vile ambavyo mioyo ya wanadamu imejaa ubinafsi na upendo unavyozidi kupoa, Lakini suluhisho pekee ili tuweze kuhukumu kwa haki ni kumwendea Mungu na kumwomba. Tuombe tu Mungu atupe huo moyo, atupatie hekima, ndipo tutakapoweza kuhukumu kwa haki. Lakini hivi hivi sisi wenyewe hatutaweza. Lakini pia mwandishi wa Zaburi ya 72 ambaye anatajwa kuwa ni Sulemani anatoa faraja kwamba mtu anayehukumu kwa haki atastawi siku zake. Fungu la 7 lile, siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Wakati fulani unaweza ukapitia shida kwa sababu umetoa hukumu ya haki. Sababu watu wengi wakati fulani hawafurahii hata hukumu ya haki ambayo tunaisema. Lakini kwa sababu tunamwamini Mungu, hata haki ambayo utadhulumiwa kwa kutoa hukumu ya haki, bado Mungu tena atailipia, na ahadi ya Mungu ni ya kweli.
Asante sana. Kuna tafakari fupi ambayo napenda kuachia ndugu mtazamaji. Hebu jaribu kutafakari, una mamlaka gani au cheo gani katika taasisi unayofanya kazi au katika jamii. Yawezekana pia usiwe na cheo au mamlaka, lakini ukawa una jamii ambayo inakuzunguka. Sasa kama kuna jamii ambayo inakuzunguka, jiulize, je, utoaji wa haki kwa hiyo jamii inayonizunguka ninahusikaje katika kutoa haki? Hapa mwisho ana swali ambalo anauliza, una mamlaka aina gani juu ya wengine? Unatumiaje mamlaka hayo kwa haki na kwa usawa? Chukua tahadhari. Ni kwa nini nakwambia uchukue tahadhari? Anajua kwa sababu yawezekana tunaishi na hata na watoto wa ndugu zetu au wahitaji katika familia zetu, lakini hawatuwatendei haki. Sasa anataka atuondoe katika hali ya kutotenda haki twende kwenye haki. Kwa nini anatutoa katika kutotenda haki? Kwa sababu kunazuia mibaraka, kunazuia nafasi yetu ya kwenda mbinguni. Ndio maana hata dini iliyo safi katika somo la jana tulioangalia ilikuwa ni ile ambayo inayagusa mahitaji ya jamii na inatoa haki kwa watu wote bila kujali. Mungu awabariki sana mnapoendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Lesoni Juma hili. Vimekuwa ni vipindi ambavyo vimekuwa vikitubariki sana na tunaamini na wewe unabarikiwa. Kama una maoni, una swali, tunakusii uweze kutuandikia kupitia namba ya simu ambayo inakuwa ikipita hapo katika kiambaza. Nasi tutabarikiwa kwa mchango wako pia na swali kama utakuwa nalo kuhusiana na hii siku ya leo. Tunapenda sana, tutaendelea kutoa feedback kwa wale ambao watatufikia kwa njia ya maswali. Na kingine cha mwisho ambacho napenda kukuachia, jaribu kutafuta rafiki hata mmoja, mwambie pale SDA SakinaSdaChurch iko channel ambayo imekuwa ikitubariki kwa ajili ya masomo ya lesoni na vipindi mbalimbali. Endelea kubaki nasi. Tunaenda kufunga kwa ombi. Mzee Oeli, karibu kwa ombi, kisha tutakuwa tukitoweka.
Asante. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa siku ya leo. Asante kwa somo la leo ambalo linatuhimiza tusiwe wadhulumaji. Mungu wangu, ninaomba uwe pamoja nasi, uwepo wako tawale maisha yetu hadi tutakapokutana tena, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki sana hata hadi tutakapokutana wakati mwingine. Bye.